Kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu Anastasia ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuombea wazima na wafu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, twakuomba utusikie. Uzipokee kazi zao njema, twakuomba. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atudumishe na kutuimarisha katika njia zake takatifu.
Tunaomba utulivu hapo. Nyamazeni.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Jamani,
Tukishamaliza mtaendelea na shughuli hiyo.
mbona mna utulivu?
Nyinyi tulieni, ikifika wakati wenu mtaendelea.
Mzee ndio anaongoza taratibu hizo hapo.
Tulieni sasa.
Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristu amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Sasa tutaweka mwili wa marehemu kaburini. Kama ingewezekana wangeingia wawili.
Oya mjomba Omar. Wangeingia kwanza wale jamaa vipi? Wangeingia wawili. Mweke nyuma wewe. Wawili. Itabinuka hiyo. Shika chini hapo, shika chini.
Twende juu hapo. Juu. Nyanyua kamba hiyo, nyanyua
Nyanyua kamba huko. Nyanyueni. Tulieni hapa kidogo kidogo.
Hapo hapo tulia.
Haya, hata kidogo.
Taratibu.
Taratibu mfuko. Mfuko huo.
Oya, hapa, oi.
Rudisha. Rudisha mwili. Rudisha ni juu.
Asia iende.
Rudisheni nyewe na nyie acheni kamba hii upande wenu. Legeza upande huu sasa kule. Ndio tunalegeza. Toa mfuko.
Oya, oya, ona. Rudisha huko kidogo.
Yaani kule ilikuwa fupi.
Rudisha huko kidogo ya just iende huko.
Ile kule ilikuwa fupi. Sasa wakati tunasema urudi na maana iteleza.
Hapo hapo wewe. Ona, nyanyua nyanyua, sogea, sogea.
Hapo sawa.
Sogea.
Kule kidogo.
Haya, nyanyua, nyanyua. Hapo hapo. Hapo hapo.
Tunaomba utulivu.
Haya, tunaomba utulivu sasa.
Tunaomba utulivu sasa.
Anastasia, katika maji ulibatizwa. Mungu akamisha ndani mwako alioanzisha katika ubatizo. Anastasia, wewe ni udongo, utarudia kuwa udongo, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Basi sasa ni utaratibu wa familia kuweka udongo.